Taasisi ya sekta binafsi TPSF imeunga mkono mpango wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwataka wafanyabiashara wote wa magari kukaa kituo kimoja cha uuzaji na ununuaji wa magari cha Kigamboni ifikapo Januari mwaka 2018. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza katika mkutano wa pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mkurugenzi mtendaji wa TPSF amesema utaratibu huo upo katika miji mingi iliyoendelea duniani ambao umesema utasaidia kuweka soko moja la kisasa litakalotumika katika nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Kwa hiyo tumeshaongea na sisi, tumeshafanya mazungumzo ya awali na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa tumemwomba yale ambayo ametuambia sisi, hii operation nzima itafanyika vipi, faida zake ni zipi, ule upendeleo ama uwezeshaji ni upi kwa wale ambao wana zile biashara ndogo ndogo ambao ni wadau wakubwa wa uchumi wetu wa Tanzania.
Na ni wazo zuri. Kwa nini? Kwa sababu nchi zote duniani ili ziweze kuendelea lazima muwe na mpango na muweze kujipanga vizuri. Nchi inaweza ikawa na mpango hata miaka 50, 100. Tunataka tufike wapi? Kwa hiyo naona hili ni wazo zuri, na yale maeneo ambayo yote kwa upande wa sekta binafsi walikuwa wanataka ufafanuzi, naona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametolea ufafanuzi mzuri zaidi, na hili ndio agizo la Mheshimiwa Rais. Hata alipokutana na sekta binafsi mwezi wa 5, nia kubwa ni kuangalia kwamba tunaondoa hizi kero vipi kwa uharaka ili kufanya biashara iwe rahisi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema mpango huo ni hatua ya kuboresha biashara magari, ikiwa ni pamoja na kuondoa usumbufu kwa wanunuzi.
Na hili lengo lina faida nyingi. Moja, mwananchi wa kawaida ana nafasi ya kwenda kununua gari sehemu moja, akapata nafasi ya kuchagua kadiri awezavyo katika eneo moja. Badala ya sasa kutoka Tegeta unatafuta gari, unaingia yadi hii, unaenda mpaka Magomeni yadi hii, unaenda mpaka Vingunguti kule unatafuta yadi, unaenda Temeke kule. Maanake sasa akiwa kwenye sehemu moja ni rahisi magari yote kuyaona na kuona ubora na kufanya maamuzi anayotaka. Lakini la pili, inawasaidia wenye magari, wenye showroom zao kuweza kudisplay bidhaa zao, kuonyesha bidhaa zao kwa wateja wanaowafikia kwenye eneo la soko. Maana yake sasa kama ulikuwa umejificha Chicago kule mpaka mtu wa Tegeta hawezi kukuona, maana yake sasa anaweza kukuona. Kama ni mtu wa Vingunguti alikuwa hawezi kuonekana kirahisi kwa watu walioko Kimara, sasa anaweza kuonekana. Sasa hata wao wanaokaa Posta.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.